Wetu tena Baba yetu wa mbinguni, katika jina safi ya Kristo Mwokozi wetu, tumekuja kwako Baba asubuhi ya leo tukitaka kuketi chini mguuni mwako, useme na roho zetu, e Bwana, kwa ajili ya kutimiza kusudi lako la kutuita hapa sisi jinsi vile sisi tulivyo. Unitakase nisiyestahili, e Bwana, nitakalolitaja mimi litoke kwako tu, wala lisitoke ndani yangu. Tumeomba hayo kupitia kwa Yesu Kristo Bwana na mkombozi wetu. Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi nimekuwa nikijiuliza mbona leo watu ni wachache kuliko siku zote, hata watoto hawakuja, lakini watu wawili au watatu wakisanyika pamoja kwa ajili ya Bwana anakuwa katikati yao. Sisi ndio Bwana alikuwa na haja na roho zetu, akatuhimiza tukaja. Jina yangu ni Camillus Juma. Yesu ni Mwokozi wa maisha yangu. Nilisalimisha maisha yangu kwa Yesu mwaka 96. Nilikuwa nimeoa, nina watoto, lakini tangu kitambo nilikuwa mtoto wa miaka umri wa 12 ndio nilianza kwenda kanisani kufuata rafiki zetu zangu, nilicheza nao kwa sababu walikuwa wakienda kufundishwa katekisimu. Nikajiunga katika darasa hiyo, nikafundishwa amri za Mungu, nikaogopa, nikajaribu kutii kwa akili zangu, lakini katikati ya ujana ikanizidi, ikanishinda. 96 Bwana alijifunua kwangu, na alipojifunua kwangu upendo wake ndio ulinizidi, kanihukumu, nikakubali, nikasalimisha roho yangu na maisha yangu kwa Bwana. Na baadaye Bwana akanipa ukurasa vile nilivyohusiana na Mungu, nikaona dhambi ya uzinifu, dhambi ya kwenda kwa waganga, nikaona chuki, nikaona kupata mambo yasiyofaa, niliona hata kutokutii mama na mengi kama hayo, na nilitubu, nikapeleka msalabani kwa imani. Bwana akanikubali, akanisamehe, na dhambi zangu zikaoshwa na damu ya Yesu aliyesulubishwa pale msalabani. Alinisukuma Mungu kwenda kutengeneza sehemu nilibomoa nikaharibu wakati nilitenda dhambi. Tena kuomba msamaha mahali nilichukia, nirekesha redio nilikuwa nayo pata kwa njia isiyofaa, nikabaki bila redio. Nirekesha risi dukani ile niliyonunua kunilinda, nikabaki na Yesu na hofu iliondoka. Tangu mwaka huo nataka kushukuru Mungu kwa sababu amekuwa mwaminifu kweli kweli. Nimeona akajidhihirisha kwangu, akinifundisha mengi. Mara nyingi nimeona life, neno la Mungu, maandiko ikitimizwa ndani yangu na ndani ya mambo nayoona katika hali ya kupitia dhiki hata na taabu. Mara nyingi Mungu huja akanipa ulipita, sababu nilitaka kufundisha jambo. Napofika hapo, mara nyingine nimefurahia hata dhiki, na Bwana akanifundisha kwamba nisilaumu. Mara nyingi nione niliyopitia ilikuwa ni kwa sababu kunitengeneza, kunipika ile niive, niwe mtu wa Mungu wa kisawasawa. Wale waliokuja kuchelewa, Bwana Yesu asifiwe. Ukichelewa Bwana akusaidie. Siku ya Jumapili ni siku ya kwenda kuabudu Mungu.
Na Mungu asipotusaidia ni rahisi sana kutokuacha kufanya baadaye, kwa sababu ni sawa. Lakini sehemu za kwanza za ibada ikikupita, umepitwa na mambo mengi sana. Tukija kanisani tumekuja kuabudu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unakuja kumwabudu Mungu. Utaratibu za ibada, kuna sehemu zingine inachangua sehemu kubwa sana katika hali kuabudu Mungu wako. Si Mungu ni wako, si wangu, ni wako. Sasa sehemu nyingine ikikuacha nje, umepitwa na mambo mengi tu. Bwana akatusaidia. Kitabu tuliosomwa, wale waliokuja baadaye, tulisoma Luka Mtakatifu mlango wa kwanza mstari wa 5 mpaka mstari wa 20. Wakati huu ni wakati ambao katika historia ya Wayahudi Yesu atakuja kuzaliwa baadaye ili awaokoe watu wa Mungu mkononi mwa watesi wao, maana walikuwa wameteswa, watumwa, kwa sababu walinaswa kwa mambo zao, na mara nyingi walilia kusema Mwokozi wetu atakuja, atatoka wapi? Na Mungu katika program za Mungu mwenyewe akajua kwamba ili mimi nipatane na mwanadamu tena nilioumba kwa sura yangu nikimpenda, taleta daraja, taleta ufunuo wa kuwapa habari za jinsi vile mimi nilivyo na ufalme wangu jinsi vile ilivyo, ili atakayeamini akubali na pitie njia hiyo aje kwangu asikie raha nafsini mwake na milele daima asife tena. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio ilikuwa program za Mungu, kwa sababu tangu mwanzo Mungu alipoumba nchi na vitu vyote vilivyo ndani yake, akaumba Adam kwa sura yake mwenyewe, akawa anawasiliana, anamtembelea, wanafata fellowship na kushirikiana. Aliishi katika paradiso. Adam lived in paradise. Na wakawa marafiki. Imagine Mungu anakuja nyumbani kukutembelea, akae chini kwa sofa, mnatia story. You can imagine Mungu mwenyewe. Nafikiri hutatafuta kitu kingine. Si ndio? Mimi ndio sitafuta kitu kingine kabisa. Kama ukiondoka kwenda nyumbani usiniwache hata mimi naja. Hivyo kitu kama hicho. Adam was in that state. Ule mzee alifanikiwa kiasi hicho. Tena akaambia sasa we Adam, basi vitu vyangu vyote duniani, baharini na chana chini ya nchi utazisimamia. Akawa manager. Akamwambia hata you can even name them, wapatie jina vile wanataka. Alipewa hivyo. Adam alikuwa hivyo mzuri tu, akaishi hivyo, lakini baadaye akaja akadanganya na shetani, Adam akateleza, akaasi. Ilikuwa huzuni mkubwa tu. Lakini Mungu kwa sababu ni Mungu mwenye rehema, hakasiriki kwa upesi, daima fadhili zake hazina kikomo. Akasema hata hivyo mwanadamu sitamwacha kamwe. I want to give him another chance, a second chance. Tamletea barabara ili ashinde ile kazi shetani aliufanya. Shetani si alikuwa adui ya Mungu, lakini Mungu akasema pamoja na hayo, wewe adui shetani, mwanadamu tampa daraja kunifikia tena. To restore that fellowship, to restore, yani kuregesha ile ushirika ule mzuri ule ambayo niliyoweka kati yangu na mwanadamu. Mungu akasema nitafanya jambo. Ikawa ni program ya siku nyingi, so many years.
Historians will tell you, mimi sijui. They could be thousands of years. Lakini baadaye program ya Mungu ilikuja inatimia. Wakati Mungu anataka kufanya hiyo kazi, anataka kuleta habari vile ilivyo ufalme wa mbinguni, jinsi vile ilivyo na njia ya kuifikia. Akatoa, akatuma, ikawa anatuma mbeleni messenger. Messenger ni mtu wa kuleta habari, si ndio? Ikawa yeye mpaka alete mtu mapema awatayarishe watu kwamba sikiza, Mwokozi anakuja ambaye atatupeleka tena kule. Mwokozi anakuja ambayo atatuunganisha tena na Mungu yule yule aliyekuja kututembelea. Sasa ikawa lazima azaliwe John Mbatizaji. Sasa hapa tunasoma habari ya huyu atakayetangulia kuleta habari ya Mwokozi atakayekuja baadaye kutupeleka kwa Baba. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Mungu anataka kutimiza program, alitumia wazee wawili, Zakaria na mkewe. Mstari wa 6, Luka chapter 1. Na wote wawili walikuwa wenye haki mbele za Mungu, wakiendelea katika amri zote za Bwana na maagizo yake bila lawama. Bwana Yesu asifiwe. You can imagine. Verse 7 inasema, na walikuwa hawana mtoto, maana Elisabeti alikuwa tasa, na wote wawili ni wazee sana. Nela, asante kwa ulisoma vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Wote wawili, mmoja alikuwa tasa na wote wawili wakawa wazee sana. Mtu akiwa mzee sana na ni tasa, pengine hawezi na mume wake for 60 years, si ndio? Pengine aliolewa kama kuna 20 years, wakakaa miaka 5, miaka 6, miaka 7, miaka 8, ukoo wakaanza kuongea, na huyu alitoka wapi? Hata mama mviele,
Mama mkwe.
Mama mkwe akasema huyu afadhali oe tena.
Ndio.
Wengine wao wanaletewa mabibi kabisa, sema mwanangu, pole sana, huyu sio mwanamke kuoa. Najua moja alirudi kwao, yaani matusi tu, alishindwa kuvumilia, alirudi kwao. Maana hangestahimili matusi na madharau. Mamake Samuel alidhihakiwa sana na mke mwenzake, mke mwenza, sio? Wasio lazima mke mwenza, sijui mke mwenzake, mke mwenza. Alidhihakiwa sana sana. Mwenzake akawa na watoto wengi tu, lakini kila siku hakupata mtoto. Hadi siku moja alipokuja hapa alilia. Mchungaji akasema ni mlevi. Akasema hapana, nimechoka na matusi. Elisabeti alipitia hayo, akafika wakati akasema basi mimi sitapata mtoto. Lakini inaonekana yeye na mumewe walifika wakati wakakubali. Bwana Yesu asifiwe. Walikubali, wakasema sisi tulipigwa X, hatutapata watoto. Na naona unaposoma maandiko ni kama ambao wakawa na amani. Wakawa na amani. Walitulia. Hata wakati Zakaria anaambiwa, sikia Zakaria. Zakaria mstari wa 12. Zakaria alipomwona alifadhaika, hofu ikamwingia.
Lakini yule malaika akamwambia, usiogope Zakaria, maana dua yako imesikiwa, na mkeo Elisabeti atakuzalia mtoto mwanamume, na jina lake atamwita Yohana. Naye utakuwa na furaha na shangwe, na watu wengi watakufurahia kuzaliwa kwake, kwa sababu atakuwa mkuu mbele za Bwana, hata kunywa divai wala kileo, naye atajaza Roho Mtakatifu hata tangu tumboni mwa mama yake. Akawekewa hivyo. 18 inasema hivi: Zakaria akamwambia malaika, nitajuaje neno hilo? Maana mimi ni mzee na mke wangu ni mkongwe wa siku nyingi. Bwana Yesu asifiwe. You can understand now kwamba Zakaria alifika mahali somewhere, pengine when he was already 40 years, akasema sisi na mke wangu hatutapata watoto. And he had a lot of peace within himself. Ali accept. Wajua you can live in denial, si ndio? Akakubali na akapata amani. Hata malaika anasema atapata, sema haiwezekani. Mzee sana bwana, he is past. Akakubali. But one thing which is important here, nataka kuleta hayo. Pamoja na kutokuwa na mtoto, Elisabeti pamoja na Zakaria, maandiko yanasema walitii maagizo yote na kumtumikia Bwana usiku na mchana. Verse 6. Na wote wawili walikuwa wenye haki mbele za Mungu, wakiendelea katika amri zote za Mungu za Bwana na maagizo yake bila lawama. Ni rahisi kuruka. Ukiona feri inataka kuzama, feri na yumba yumba na hivi na hivi, si ndio? Hivi na hivi. Wengine wanaruka ndani ya maji akitaka kujiokoa. Lakini captain na pilot ubaki, na mara nyingi watapona, hawatazama. Ni kwa sababu walikaa wakasema, sisi hatutamwacha. Ni kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi? Can somebody sing me that song? Ni kitu gani na Yesu? Again. Kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu.
Kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu?
Tanitenga na Yesu Mwokozi wangu.
Kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu?
Na Yesu Mwokozi wangu. Bwana Yesu asifiwe.
Hapana, nimekataa kabisa.
Hakuna. Aha.
Hapana, nimekataa kabisa.
Hapana. Hakuna. Bwana asifiwe.
Amen.
Elisabeti na mume wake akasema, sisi awe mtoto asiwe mtoto hatutaasi. Hakuasi. Na wakati Mungu sasa anataka kutimiza program zake, aliwafuata, sema I will use Zakaria pamoja na Elisabeti mke wake. Na akamwambia utapata raha. Akamwambia usiogope Zakaria, maana dua yako imesikiwa, na mkeo Elisabeti atakuzalia mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yohana. Nawe utakuwa na furaha na shangwe, na watu wengi watakufurahia kuzaliwa kwake. Watu watasifu, wataimba, wataruka, watafurahi, mingi tu. There will be a celebration. Kwa sababu atakuwa mkuu mbele za Bwana, hatakuwa divai wala hata kunywa divai wala kileo, na atajazwa Roho Mtakatifu. Na wengi katika Waisraeli watarejeza kwa Bwana Mungu wao. Atarejeshwa kwa Bwana Mungu wao. Hii ni kwa sababu Mungu alisikia maombi ya Zakaria pamoja na mkewe. It is possible. Maombi hii waliomba miaka ya kwanza, ya pili, ya tatu mpaka mwaka ya 17. Alafu akasema basi, mwanangu, mke wangu, tukae, tuishi, tungoje Yesu. Wakaacha. Sasa Mungu anakuja kujibu maombi yao wakati Mungu aliona sasa ndio imefaa. 38 years later, wakati wamesahau, ndio sasa basi maombi ya huyu mtu sasa imeiva, sasa nitambariki. Baraka za kimuujiza kiajabu ajabu, kwa sababu she was already old. Mungu atusaidie. A thousand days is like one day before God. Miaka 1000 kwa Mungu ni kama siku moja. Na siku moja mbele za Mungu ni kama miaka 1000 kwa mwanadamu. Is that the way round? Eh? Siku moja kwa Mungu ni kama siku 1000 kwa mwanadamu. Na siku 1000 ni kama siku moja kwa Mungu. Watu huchoka. Akasema sasa mimi siwezi. Malaki 3 mstari wa 13 inasema hivi. 14, Malaki 3 verse 14. Mmesema kumtumikia Mungu hakuna faida. Na tumepata faida gani kwa kuyashika maagizo yake na kwa kwenda kwa huzuni mbele za Bwana wa majeshi? Mungu alisikia watu wa Mungu wakisengenya Mungu, wakisemezana ndani ya roho zao. Malaki 3 verse 14. Mungu anasema, nyinyi mwasema kumtumikia Mungu hakuna faida. Tumepata faida gani kwa kuyashika maagizo yake na kwa kwenda kwa huzuni mbele za Bwana wa majeshi? Na sasa twasema ya kwamba wenye kiburi ndio walio heri, naam watendao uovu ndio wajengwao, naam wamjaribuo Mungu ndio waponywao. Ndipo wale waliomcha Bwana waliposemezana wao kwa wao. Bwana Yesu asifiwe. Watu walikaa, unaweza kaa ndani ya roho yako kasema, lakini mimi nilibatizwa, nimeenda church nilikuwa mtoto mdogo mpaka wakati huo. Nimeomba Mungu, mume hawachi pombe, mtoto amesumbua. Hata kazi hii tuliona nao shule pamoja, nakutana nao, mimi Mungu ulinisahau, hata naenda church. Na jirani ambao yeye Jumapili ndiye anafanya shughuli zake, haendi church, ana job, watoto wake wanaenda vizuri, hata amepata mume akaolewa. Waliokuwa na girlfriend, waliokuwa na boyfriend waliolewa. Na mimi hizi zangu nimewafundisha kwa watoto wadogo, hawatokutoka ndani ya nyumba, hawajapata mume wala mke. Kuna faida gani kutumikia Mungu? Mungu alisikia watu wanasengenya, walitaka kutoka, walijipima na watu wa nje, lakini wachache, maandiko anasema ndipo wale waliomcha Bwana waliposemezana wao kwa wao, wakasemezana wao kwa wao, naye Bwana akasikiliza, akasikia, na kitabu cha kumbusho kikaandikwa mbele zake kwa ajili ya hao waliomcha Bwana na kulitafakari neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Grupu iko mbili. Mwingine anasema basi kisawa ukitaka kwenda wewe na mimi siendi. Hata amechoka kuja Sema sisi kuolewa Bwana apatikane asipatikane. Bwana Yesu asifiwe. Nipate mke nisipate mke, job ipatikane isipatikane, ni kitu gani kitanitenganisha na Yesu Mwokozi? Ni njaa? Ni ulevi? Hata kama Bwana anakunywa amekataa kuacha, kitu gani kitatenganisha na Yesu Mwokozi? Umekuja mchungaji akaweka mkono yake juu yako hapa, kila ukirudi, mchungaji, nahitaji maombi. Hata unaona haya, utake kwenda mchungaji tena, maana ataniuliza sijuzi nikuombea, kwani imekuwaje? Waogopa kuja. Weza fika hapo. Wachache wakasema, mimi sitachoka, mchungaji, endelea kuniombea. Bwana Yesu asifiwe. Neli, endelea kuomba, mimi bado niko na Bwana. Mume wangu bado ni mlevi tu. Hata jana alikuja alfajiri. Mchungaji, usichoke kuniombea. Bwana Yesu asifiwe. Elizabeth na Zakaria walikuwa hivyo, hawakuchoka. Zakaria alikuwa lerida. Imagine lerida. Hakuchoka Zakaria. Na maandiko yanasema waliposema mchungaji, endelea kuniombea, sijachoka wala sitaki kuona haya. Nilisimama siku Jumapili iliyopita, hata na ile watu walipoita nilienda tu, sitachoka. Wanaotaka kusema waseme, lakini mimi nitaenda mbele za Bwana. Mume wangu bado ni mlevi, ugonjwa bado iko, imekataa kutoka mchungaji, lakini sitachoka kuja. Endelea kuniombea. Wajua ya choka sababu anajua siri. Wakati wa Bwana ndio wakati mwema. God's time is always the best time. It is not your time. Kitabu kikaandikwa kwa ajili ya hao waliomcha Bwana na kulitafakari jina lake. Mungu akachukua register akachora, akasema Mzee Julius yeye huja, kachora jina ya Julius, chora jina ya Simon, kachora jina ya huyu, amba endeleeni kuja tu, sababu Mungu bado anapika chakula haijaiva jikoni. Mungu hupika chakula. Bwana Yesu asifiwe. He does not give, si kama mwanadamu. He gives at his own appropriate time. And that is the secret with God. Mimi siku hizi niko miaka 60. Ndio nimenunua gari nikiwa na miaka 60. Ndio 60. Wengine walipata gari kama kwa 25 years, si ndio? Sababu that was the right time kwa ajili ya Bwana. Mimi ningepata ona 25 years, pengine ningerusha watu maji pua nikipita hivi, singebeba mtu, sema gari yangu. Mungu asema huyu mtu basi simpi gari sasa hivi atapotea. There's a reason for everything at its own time. Na wakati boti na yumba yumba, usiruke, utazama ndani ya bahari. Tazama ndani ya bahari. Wamngojayo Bwana, Bwana akasema, akatoa orodha, akachora kitabu. Verse 17 says, nao watakuwa wangu, asema Bwana wa majeshi, katika siku ile niifanyayo. Katika ile siku niifanyayo. Mungu akachora jina zao, akasema hawa, this will be my people. Katika siku inafanya nini? Katika siku niifanyayo.
When God will want to do something, sasa ana hazina. Maandiko ukisoma anasema watakuwa hazina yangu. Bwana Yesu asifiwe. Na watakuwa wangu, asema Bwana wa majeshi, katika siku ile niifanyayo. I want us to underline the word siku ile niifanyayo. When it is appropriate to God himself, not to you or to anybody else, not to us. Katika siku niifanyayo. Naam, watakuwa hazina yangu hasa, nami nitawaachilia kama vile mtu amwachiliavyo mwanaye mwenyewe amtumikie. Watakuwa hazina. Mungu ataweka somewhere. It will be, yani wataweka mahali, watatulizwa mahali. So wakati Mungu anataka kufanya jambo ya kiajabu ajabu, ndio ataenda atachukua. Pup. Kama sasa Zakaria, wewe na Elizabeth, wewe ndio utaleta ile mtaleta ujumbe ya Yesu Kristo kuja duniani. Until today we read about Yohana Mbatizaji. Bwana Yesu asifiwe. Wengine jina lao ilisahauliwa. Lakini leo tunasoma mtoto wa ya Zakaria na Elizabeth katika siku ifanyayo. 18. Ndipo watakaporudi nanyi mtapambanua kati ya wenye haki na waovu, na kati ya yeye autumikaye Mungu na yeye asiyemtumikia. What else can we say? Bwana Yesu asifiwe. Ujumbe ni hii tu, tusichoke. Yesu anasema hadithi ya mwanamke mjane, si ndio? Aliendea kazi, mtu alimnyang'anya shamba. Kila alipokwenda njoo kesho, alipokwenda njoo kesho. So namjua sio kazi mdhalimu, si ndio? Anakwenda njoo kesho, njoo kesho. Alafu naenda mkazi alipoona this person is a nuisance, ananisumbua, wacha nitoroke bala, si ndio? Alimkatia kesi. Na Mungu anasema mimi tafanya zaidi. Sometimes you must be able to understand and to read when things are right. Nani anajua bibi yangu? Si unajua bibi yangu, si ndio? Ni hadithi ndefu sana. Wakati mimi nilitaka kuoa wanawake wengine walikataa, wakakataa, kile nishika na teleza, kile kishika na teleza, nishika na teleza. Hadithi ni ndefu. Mpaka sababu nilia machozi sana. Nikasema mimi sioi tena. Actually niliamua mimi si kuoa. Kama si mama yangu singeoa. Wamama mko? Kama si mama mimi singeoa. Maana mama sensed kwamba kijana sasa haoi tena. Alikwenda katafuta mama ile ukazungumza. Mwisho alikuja. Hata alipokuja nilimkataa. Hata alipokuja nilimkataa. Akaamua narudi kwao. Usiku Friday, siku nikilala, usiku nikilala, niliamsha asubuhi. Mwisho. Nikasikia ile ndio bibi yako. Kwani ya siku ilikuwa ndefu. Ilikuwa ndefu, lakini naamka asubuhi nilikuwa na mbio. Ilikuwa hakuna mobile phone. Nilikuwa na mbio. Nikakuta hajaondoka, sema kama mama twende kwetu. Baadaye ndio nilijua Mungu hakutaka nioe mwingine. Bwana Yesu asifiwe. I want you to understand what I'm trying to say. Wale hawakuwa bibi zangu, and God was right. And because I did not understand God, nilisema sitaki. Kwa sababu my wife was somewhere. Bibi yangu alikuwa mahali kwa bado anapikwa pikwa, si ndio? Mungu alikuwa anamtayarisha mahali somewhere, na mimi sikujua. Today I have a wonderful wife. Bwana Yesu asifiwe. Usitoroke, usichoke. What I'm saying, usichoke. Mchungaji, Hata even if you pray somebody 1,000 times, hatutachoka. Hata mimi nikija, usiniambie silikuja hapa ndugu juzi. Bwana Yesu asifiwe. Ni kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu?
Kitu gani?